Mzee wetu bwana Mzee Mangungu.
Kaongea.
Mzee wetu Mzee Mangungu, unajua baada ya lile sakata kutokea pale uwanja wa Taifa, alafu kwa kuna kimya kimya kimepita na taarifa ile ya Simba ilivyotoka, nikasema tu huyu mzee wangu bwana, wacha nimtafute, nimjulie hali, nijue anaendeleaje baada ya yale.
Nyie sasa hukumjulia hali siku zote.
Sasa mzee wetu dau,
Si ndo anamchimba tena.
Wewe siku zote hujamjulia hali.
nimjulie hali kwa sababu yale yalopita hayakuwa mazuri, kwa mazuri kidogo.
Mpaka jana limepita.
Kasema nimjulie hali anaendeleaje, maanake pale ilitokea kidogo mtikisiko, labda huenda kapumzika ama kuna hili na hilo liloingia baada ya yale. Nikasema nimtafute nimsikilize kujua anaendeleaje mzee Mangungu.
Nitakupigia bwana, unapiga sana simu, kuna jambo unafanya.
Ndio hapo amemaliza.
Hey, aligoma bwana. Kila nikipiga simu anafanya ndo.
Hajagoma, kuna jambo anafanya.
Nimesubiri mpaka saa hizi nataka nimpigie tena baadaye.
Wewe utampata tu.
Yaani mimi kiu yangu ni kujua tu anaendeleaje. Lakini kingine
Hapo
Hajambo.
lakini mpaka kunijibu hivyo basi anaendelea vizuri.
hajambo.
Anaendelea vizuri, afya njema kabisa.
Ana afya njema.
Kwa sababu hata uongeaji simusikia kachangamka. Angekuwa kidogo ana rapsha katika mwili wake ungesikia nitakupigia au asingepokea kabisa. Basi huyo ndo Mangungu aka sisi tunapenda muita Ngungu's uncle.
Tupo naye mpaka Simba itoboe.
Vyuma kama hivi viko vichache havijawahi kutokea pale Simba, vinahesabika. Kuna Uncle Rage, alafu kuna Uncle Ngungu.
Kwani Rage bado yupo pale Simba?
Anasema pale yani vyuma ambavyo vilikuwa havitikisiki. Uncle Rage na Uncle Ngungu. Mbona cheka dao?
Anacheka alivyotolewa na polisi.
Yule polisi alikuwa hana adabu. Kamkosea.
Kwa nini?
Kumshika vile msobe msobe.
Sasa polisi si ndo kamsaidia watu hajamburuta bwana.
Kumburuta vile. Nani hivyo umeona alivyomshika?
Nimeiona, lakini zile ni katika
Ukiangalia haraka haraka kwa mfano ile clip.
Kwani useme hana adabu? Ndo njia yake ya kumuokoa.
harakati za uokozi.
Yaani pale kwa mfano usipopata sauti ya ile clip unajua Mangungu ndo anatolewa na polisi kupelekwa, yeye ndo mhalifu.
Sasa pale mkono mmoja alikuwa anawapiga wengine wale wasimguse, mkono mmoja akamshikilia.
Watu wana mbinu zao kwenye kazi zao.
Pale kwa nini asimgadi hivi akaweka mwili yani msimguse wanavyofanyaga mabouncer kama wale wa Mo.
Wangempenya. Wangempenya pale, wangepenya
Wangepita kwa katikati. Lakini hata hivyo mbio yote kuna kijana naye alipita akapenya akapeleka kwenzi pale.
Si ndio maana akapigwa. Ndio maana alikuwa ameshika na mkono mmoja, mkono mmoja huko anakunguta watu ambao wanataka kumgusa Mangungu.
Sawa, tukiachana na hilo mnajua kwamba sisi 2000